Eh bwana, poa sana, inakuwaje?
Fresh bwana, pole kwa performance kali.
Ah, nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Umetisha sana. Binafsi kwenye upande wangu umefanya kitu kizuri.
Asante sana, nashukuru sana.
Pengine unaitwa nani?
Naitwa Imanem aka Imanem On Air. Ukiingia Instagram unanipata kwa anem_on air. Yeah.
Au sio? Eh bwana, katika mziki unaofanya tumeona kabisa kwamba unafanya mziki wa trap, si ndio?
Yeah, exactly.
Trap music ambao kibongobongo ni vitu vigeni. Vipi mapokezi yake?
Mapokezi so far ni mazuri kwa sababu unajua kupitia mtandao bwana imetufanya tunaweza tuka channel portals nyingi sana ambazo pengine zamani ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuta mafans wengi unawapata mtandaoni, umeona bwana, wanatoka sehemu mbalimbali. Mimi na fans hadi Iceland, mawapi huko, unajua. Kwa hiyo nimejikuta yani muziki naofanya una connect na watu wengi, wale ambao wanaipata ile message yangu wanakuwa easy ku connect nacho kizungumza. Kwa hiyo so far nimeona muziki wa trap umepokelewa vizuri. Alafu cha kuongezea ni kwamba mimi ni na vulnerability, yani naweza na switch naimba mziki wowote ule. Mimi na ngoma za kuimba ambazo ni trap soul, R&B kali kinoma. Ukiingia kwenye YouTube yangu utazikuta, ukiingia kwenye SoundCloud yangu utaikuta, Audiomack yangu, yani mitandao yangu yote, mitandao yote ya kustream zipo hizo ngoma. Kuna For You, kuna Pull Up ambayo imechezwa sana EFM. Kama Namtaka pia ni mix of rap pamoja na kuimba, so it's all good.
Okay, kwa Waswahili sasa ambao hii Komaa Concert inawagusa sana. Waswahili ni watu ambao mziki wa aina yako yani ni vitu ambavyo kwao wao haviko na, siwezi kusema havina priority sana, lakini vitu ambavyo hawana nini. Sasa unawabadilisha vipi hizo nini hiyo?
Actually mimi nachokiona ni kuendelea tu kutoa kazi. Unajua kuna ile kwamba umetoa ngoma ya kwanza mtu ah, huyu nani anakutupa. Umetoa ya pili, ah, ngoja nimsikilize anafanya kitu gani. Kasikiliza kaona ah, poa poa. Umetoa ya tatu anaona sasa huyu jamani noma. Kwa hiyo yani hapa ni mwendo wa kazi kwa kazi, kazi kwa kazi, kwa sababu hapa ni tunajenga jamii. Umeona? Yani mimi nachokifanya kuna jamii ambayo ina connect na huo muziki. Kwa hiyo the more mimi naipa nguvu ile jamii, ndo the more ile jamii yangu inazidi kukua. So it's like that. Kwa hiyo
So far umefanya album labda au tracks ziko ngapi ambazo ni za aina ya mziki huo?
Actually ni mwaka jana nimetoa ASAP EP yangu extended playlist. Ina ngoma nne, kuna Lituation, kuna Power Money and Respect, kuna Get Up ambayo nimeiperform na Winner ambayo pia nimeiperform hapo. Alafu pia kuna tracks ambazo tu nilikuwa nimezirelease tu. Kuna Kama Namtaka, kuna For You, kuna hiyo Pull Up. Umeona, nimetoa pia track moja ni ya Raga Danso, umeona bwana, inaitwa Bad Boy. Nimetoa nyimbo inaitwa Mama, nimemwimbia mama yangu na ile message nikaona ina connect na watu wengine pia. Kwa hiyo the music is powerful man. Mimi sioni kama kuna limit yoyote man. Yeah.
Sasa kwa mashabiki zako sasa unawaambia nini? Kwa sababu ni mtu ambaye unakuja sasa hivi.
Waendelee kunisapoti kwa sababu bila support yao mimi siwezi kuendelea kufanya hichi ninachokifanya, na nawaahidi kuanzia leo hii ni mwendo wa kazi kwa kazi, kazi kwa kazi mpaka waelewe.
Sasa unapatikana vipi kwenye social network platform, kwenye ma Spotify, wapi huko maneni?
Okay, niko SoundCloud, niko Audiomack, niko YouTube. So far ndo hizo platform ambazo nazitumia sana, ila very soon nataka kusign up kwenye Spotify, Apple Music, iTunes niweke muziki wangu. Unapatikana kwa jina la Manem, Manem, Man M, Manem. Yeah.
Alright, poa poa.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana.